Ataanza kufanya mawasiliano na hao. Na ndio maana unisikilize, najua una uchungu na ndugu yako. Kwa hiyo kuna wakati ukimkumbuka unaenda na kwenye kaburi lake, unalia pale, unalia pale, unalia pale. Sikiliza, unachokipata pale ni hatari kuliko unavyofikiri wewe. Ni hatari kuliko unavyofikiri wewe. Ni nafuu hata usingegeuka tena kutazama hilo kaburi. Kama ukienda kwenye hayo maeneo yanakufanya unakumbuka, yanakufanya unasema naye maneno hata wewe mwenyewe hujui. Na nimeona hata Wakristo wengine, sielewi kitu gani ambacho tunatafuta. Sielewi kitu gani ambacho tunatafuta. Baba, mama alikufa miaka 7, alikufa miaka 8 iliyopita. Alafu anakuja Facebook, anaweka picha ya baba aliyekufa. Baba, tunakukumbuka sana. Ni miaka 8 tangu umetuacha. Huko uliko baba, hivi na hivi na hivi na hivi na hivi baba. Yaani wewe uko mioyoni mwetu baba. Anaongea naye. Sijui unaelewa kitu nasema? Anaongea naye. Na huyu anayeongea naye ni mfu. Najua yeye kwenye akili yake anatafuta likes, watu wa like, waseme pole, wamuonee huruma. Lakini kitendo cha kuongea naye Facebook watu hawaelewi. Facebook ni madhabahu kama madhabahu zingine unazozijua wewe. Ina uwezo wa kutumika kuamsha chochote. Ina uwezo. Kuna watu wamepata mapepo kupitia TikTok, wamepata mapepo kupitia Instagram, wamevaa mapepo kupitia Facebook kwa sababu ni madhabahu. Kuna kitu unaweza ukakisema hapo ukasema nimekisema tu kwenye ukurasa wangu, lakini hujui katika ulimwengu wa roho kuna aina ya pepo ambao wamesoma, ambao wanajua na wana uwezo wa kumfuatilia mtu kwenye Facebook yake, wakafuatilia ili waweze kumnasa. Na kwa sababu nilikwambia shetani hajui kila kitu kilichoko ndani yako. Unapoposti ile picha, baba nimekumisi sana, wanajua okay. Sasa umefika ule wakati wa kuamsha kitu fulani. Wanaenda wanaamsha kitu fulani katika ulimwengu wa roho. Nguvu fulani inaamshwa kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Mwingine ataota na ndoto, baba amekuja, ameandika Facebook, baba amekuja, na anamwambia mwanangu nipo. Nimekutana na watu wa namna hiyo. Nimekutana na watu wa namna hiyo. Anasema ameota ndoto, baba yake amekuja, anamwambia mwanangu usilie, usiumie sana, baba yako nipo na kuangalia na kutazama, uwe na amani. Na yeye akafurahi kwamba baba kumbe yupo, baba kumbe yupo, baba kumbe yupo. Haya, kuna familia moja wameniita nyumbani kwao, wanasema mtumishi, unajua ndugu yetu alikufa na huwa anatutokea na huwa anaongea na sisi mambo mbalimbali, anasema yuko mahali fulani sijui na hivi, tuendelee tu kumuombea, tuendelee kuomba, jana ametoka. Kwa hiyo mtumishi, sasa tunakuomba. Wamekaa familia hapo, tunakuomba mtumishi utusaidie kuomba huyo ndugu yetu arudi. Na walishazika. Nikasema Roho Mtakatifu, hawa watu niwasaidieje? Roho Mtakatifu akanipa hekima pale, akawaambia waulize atakaporudi nani atakayekaa naye. Kwa hiyo nikawauliza swali, nikasema jamani, sawa, haina shida, tunamuita hapa. Sasa kwa mfano akirudi hapa, nani ataenda kukaa naye na kumtunza na kumlea? Nani? Wote wakanyamaza kimya. Nikasema jadilia nini? Shangazi akamwambia wewe ndio mama yake mkubwa, kwa hiyo ndio utakaa naye. Akasema, mimi hapana, mimi hapana. Huyu naye akasema, mimi hapana, mimi hapana. Wote wakakataa, wakasema hapana. Alafu nikawauliza swali, tuendelee kumuombea kumrudisha? Wakasema basi muombee tu aende mbinguni, asiendelee kuteseka huko aliko. Wanaamini hivyo. Tulienda Moshi Mwika, unajua kabisa kuna kaburi alikufa mtoto, alafu yule mtoto ana kawaida ya kuwatokea. Baba anatokea, anamtokea mama, akawa anamtokea zaidi mtoto mdogo wake, hadi mdogo wake anakaribia kuchanganyikiwa akiwa shuleni, amelala tu kidogo anamtokea, anamwambia mdogo wangu, mimi nipo, wala usijisikie uchungu, wala usifanye hiki, wala usifanye hiki. Na alishakufa na walishamzika. Nikamwambia mnaelewa kitu ambacho mnakifanya? They entertain. Na unajua wameita na mchungaji, ndio kile kitu ambacho nilikuwa nakwambia. Wameita na mchungaji, lengo sio kwa sababu wanataka sara ya mchungaji. Lengo ni kwa sababu wana malengo yao ndani ya mioyo, wanajua marehemu yupo na anasema nao, na Mungu amekuwa akimtumia, na kabisa wanasema Mungu alisema naye akamtumia, akamwambia jambo fulani, na lile jambo tulipolifanya lilitokea. Siku moja anasema, unajua malaika huyo alikuja akasema mkatoe sadaka kanisani. Kwa sababu amemwambia wakatoe sadaka kanisani, wakajua huyu ni Mungu, wakaenda wakatoa na hiyo sadaka yao kanisani. Sikiliza kitu kilichoanza kutokea nyumbani mwao. Pigwa na magonjwa. Ndugu yao mwingine alikuwa sijui Kenya kule na Manga kule mpakani, kapigwa na ugonjwa, amerudishwa yuko hoi.
Baada ya kutoa sadaka, hiyo sadaka wameitoa wapi? Wameitoa kanisani. Sasa uliyekuwepo hapa unaelewa, niliwahi kukufundisha hapa kwamba sadaka inayotolewa kanisani sio kila sadaka Mungu anaipokea. Ndio maana Mungu anataka utoe kwa imani. Imani ya namna gani? Imani ya kumwamini Mungu aliye hai kwamba ndio anayepokea hiyo sadaka. Haleluya. Tukaenda pale. Tulipoenda pale nyumbani kwao wamepika na chakula na nini na kila kitu mbele ya kaburi na kila kitu. Nikaambia sasa sikiliza, tunaenda kufanya kitu kimoja. Naenda kuambia hii mamlaka, hili pepo. Nikaona kabisa hata sura zao hawana amani. Mimi nawaambia hili ni shetani, wao wanasema ni mtoto wetu. Anakujaga, unajua bado hajafa, anazunguka zunguka, yuko umumu, anazunguka zunguka bado hajafa. Naambia simulizika, anasema ndio. Sasa si wanajuaga kwamba kuna watu wanarogwa, sijui wanawekwa misukule, sijui wanawekwa wapi. Ndio maana tunakusemesha siku zote, mtafute Mungu kwa nguvu zako zote, ili na wewe usije ukashikwa msukule, kwa sababu ukichukuliwa msukule hatuna namna ya kukusaidia. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unaelewa ninachojaribu kukuonyesha hapa, mtu wa Mungu? Mtafute Mungu kwa gharama zote. Maandiko yanasema hivi. Soma na mimi kile kitabu cha Mathayo 22 ule mstari wa 32. Mathayo 32, Mathayo 22 mstari wa 32. Nasoma haraka haraka, muda wetu umekimbia na nina vingi vya kusema, alafu tunatakiwa twende tuombe. Anasema hivi, Mathayo 22 ule mstari wa 32. Andika Marko 12 mstari wa 26 mpaka mstari wa 27. Marko 12 mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 27. Maandiko yanasema hivi. Marko ile Mathayo 22 ule mstari wa 32 anasema hivi: mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu. Narudia, Mungu si Mungu wa wafu. Haijalishi amekufaje. Haleluya. Haijalishi mganga amewaambia amechukuliwa msukule analima mpunga. Haijalishi mnaambiwa amechukuliwa amepelekwa wapi, ili mradi amekufa, ametengwa na ninyi kimwili, hayuko na ninyi kimwili. Anasema si Mungu wa wafu bali walio hai. Si Mungu wa wafu. Kwa hiyo Mungu hawezi kutumia mfu kuja kukuletea wewe habari. Mungu hawezi kutumia mfu kuja kukuletea wewe habari. Sikiliza, unao malaika wa kuleta habari, unaye Roho Mtakatifu wa kuleta habari, unalo neno la Mungu la kuleta. Kwa nini akatafuta hadi watu waliokufa? Unakumbuka habari ya Lazaro yule maskini alipokufa, nini kilichotokea? Yule tajiri akalia akasema, mtume Ibrahimu, mtume Lazaro achove hata tone la maji tu aje aniwekee, maana kiu na kufa kwa kiu huku. Akamwambiaje? Akamwambia tulioko huku hatuwezi kuja huko ng'ambo hiyo, hatuingiliani. Anamwambia basi ikishindikana kwangu, nenda mtume huyo Lazaro aende akawaambie ndugu zangu wasije huku niliko. Anamwambiaje? Anamwambia aise, hata akitoka huku mtu, wale watu hawawezi kusikiliza. Ikiwa ni ishara kwamba hakuna namna Mungu anaweza akamtuma mfu kuja kuhubiri kwa wafu, kwa walio hai. Ndio maana baada ya kufa ni hukumu. Hakunaga second chance baada ya kufa. Hakunaga kurudi tena kwamba utakuja kutubu mambo yako baada ya kufa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Usijifariji kwa vitu ambavyo havipo. Sawa, kuna watu wanaamini kwamba eti mtu akifa katika dhambi watamtolea sadaka, watamuombea, atasamehewa dhambi zake. Ndugu yangu, asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu. Baada ya kifo ni hukumu. Kama kutengeneza mambo yako ukiwa hai, hakuna sadaka yoyote itakayokusaidia wewe kuondoa dhambi zako ukiufa na dhambi hapa ukiwa duniani. Kifa na dhambi, haipo sadaka itakayoondoa dhambi zako. Kama kuna dhambi, tubu dhambi zako uwe salama. Saa yako ya kufa ikifika, ufe ukiwa mtakatifu, uende mahali ambako Mungu amekupangia uende. Fungua na mimi kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 18. Kumbukumbu la Torati 18. Kumbukumbu la Torati 18, Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 9 mpaka mstari wa 12. Kumbukumbu la Torati 18 9 mpaka 12, 18 9 mpaka 12. Anasema hivi: utakapokwisha kuingia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano ya machukizo ya mataifa Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, apandishaye pepo, apandishaye pepo, kuwapandisha sio apandishaye nini? Pepo kutoka chini, apandishaye pepo. Tunaenda sawa sawa. Anasema wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu, wala mtu awaombaye wafu, kwa maana mtu atendayo hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Wale aliokuwa anawapiga Mungu aliwapiga kwa sababu walikuwa wanafanya hayo, wanaenda kusikiliza wafu, na wafu walikuwa wanasema nao, na kilichokuwa kinasema nao sio kitu kingine, nilikwambia ni hii mizimu. Haleluya, haleluya. Fungua Walawi 19, Walawi 19, Walawi 19 ule mstari wa 28. Walawi 19 mstari wa 28. Walawi 19 28. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu. Narudia, msichanje chale katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yote hii Mungu alikuwa anawakataza. Na iko mistari mingine mingi mingi mingi. Muda wangu hauniruhusu kuweza kuyasoma yote hayo. Na hapa ndipo sasa tunaenda kwenye conclusion. Kuna watu wanaposoma ile habari ya Sauli, Samueli alipoenda kumpandisha Samueli, alipoenda kwa mganga kumpandisha Samueli, na Samueli akaja akasema naye. Maandiko yanatuonyesha wazi kabisa Sauli alifanya kitu kimoja. Neno la Mungu linasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kwa hiyo alichofanya Sauli alipoingia kwenye madaraka, moja ya mambo ambayo aliyafanya Sauli, aliua wachawi wote walioko kwenye nchi. Aliua. Alipoua wachawi wote walioko kwenye nchi, sio Sauli tu, hata Samueli mwenyewe aliwahi kuua wachawi wote waliokuweko kwenye nchi alipokuwa kuhani kipindi hicho. Sikiliza. Sauli alipokosa Mungu hasemi naye, akatafuta mganga, akamwambia kuna mwanamke mmoja mganga amebaki, anaweza kukusaidia. Yeye ana kawaida ya kuzungumza na wafu, ana kawaida ya kutoa wafu ili waje kwenye uhai, waongee na watu walio hai. Akaenda akamtrinki yule mama. Alipoenda yule mama anasema, namuona mwanaume kama Mungu. Mungu unatoka katika ardhi, una nywele nyeupe. Anasema hebu nielezee anavyofanana. Anasema ana nywele nyeupe. Akajua ghafla kwamba huyu ni Samueli. Akajua huyu ni Samueli. Alafu Samueli akaongea. Akamuuliza, kwa nini umenitabisha? Kama Mungu hataki kuongea na wewe, kwa nini unitabishe mimi? Mpaka leo wanatheolojia wanahangaika na hili jambo. Lakini ukweli ni kwamba huyu hakuwa Samueli. Huu ulikuwa mzimu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mzimu ambao ulibeba sura yake ukajifunua. Na ule mzimu Mungu aliulazimisha kuongea ujumbe, na kwa sababu umeufuata huo mzimu, huo huo mzimu utakutangazia mabaya yako. Yaani kama vile ambavyo yule Baali alipoenda yule kuhani mmoja alipoenda kutaka kwenda kuwalani wana wa Israeli na punda akaongea. Tunaenda sawa sawa? Alikuwa hakuna kuhani mwingine anayeweza kumsemesha kwamba unachofanya sio sawa. Mungu akamtumia yule yule punda aliyempanda, na yule punda akasema. Ndio hivyo hivyo Mungu alimlazimisha yule roho iseme ujumbe ambao unatoka kwa Mungu. Lakini aliyepandishwa hapo hakuwa Samueli, ulikuwa ni mzimu. Ndio maana unaona anasema ninaona Mungu anazuka. Mzuka huo ni mzuka, ni mzuka. Mungu anazuka. Mungu huwa hazuki, ni mzuka. Na nilishakwambia mizimu jina lao lingine ni mizuka. Kwa nini ni mizuka? Kwa sababu huwa ina kawaida ya kuzuka kutoka chini, inazuka kutoka chini na kuja kuleta kitu kwa walio hai. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ndio maana hutakiwi kuweka nafasi ya kutaka kusikiliza haya madude yanachosema. Hutakiwi kuyapa nafasi, kwa sababu kuyapa nafasi yatakusumbua na kukutesa kuliko unavyofikiri wewe. Haleluya. Kwa hiyo haya mamizimu yana kawaida ya kuleta adhabu pia.
Yanawadhibu watu wa namna gani? Wale ambao hawataki kufuata taratibu za ukoo na familia. Kila ukoo una taratibu zake. Kila ukoo una taratibu zake. Sasa mtu yoyote anayeitwa mbegu, wajibu wanaopewa ni kuleta kitu kipya, ikiwezekana ambacho hakikuweko. Na ndio maana ninakwambia wewe kama mbegu umepewa neema ya kubeba destiny kubwa kuliko mtu yoyote kwenye ukoo wako na familia yako. Kama umepewa kubeba destiny au hatima kubwa kuliko mtu yoyote kwenye familia yako, maana yake kuna kitu kipya unataka kuleta. Kwa hiyo haya madudu yatakachofanya yenyewe, kama umekuja kama mbegu, yanatamani ya kuteke uwe upande wao. Na kwa sababu kama ni mbegu utayasaidia kuhamasisha na kuleta kile kitu kibaya kiendelee kuleta matokeo upande wao. Sasa kama uko kwa Yesu, watakachofanya hawawezi kukuzuia uokoke, hawawezi kukuondolea wokovu wako, hawawezi kukufanya sijui ufanyeje, ila watakachofanya, wana uwezo wa kuleta adhabu kwenye maisha yako. Wana uwezo wa kuleta adhabu kwenye maisha yako, uadhibiwe mpaka pale utakaposema sasa nimenyosha mikono, nimeamua kufuata hayo mambo, nimeamua ngoja nipeleke hata mbuzi, ngoja nifanye na kile, niende na kwa mganga, mbona mambo yangu sasa yanaendelea kukwama, mbona nikijaribu kufanya mambo hayaendi, labda niende na kwa mganga. Na ndio maana ulipoenda kwa mganga ndio siku yako ya kwanza ulipopoteza nafsi yako. Na ndio maana ulichotakiwa kufanya ni kutubia ile dhambi ambayo ulienda kuifanya, kwa sababu ulienda kujitega, ulienda kuambia kwamba nimerudi, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na huwa wana kawaida ya kufanya vitu in advance, kukukamata in advance, ili usije ukasimama tena kama vile Mungu anavyotaka uwe kwenye maisha yako. Hallelujah.